Yeah, kama kawa.
Au sio eh? Eh bana B-Gway, nataka kuniambie kwanza hii ngoma ilikuwaje?
Yeah, full kabisa.
Yaani vibes za hii ngoma zilikuwa vipi? Nakumbuka nishapiga story na wewe muda, najua huwezi kumbuka ila mimi nakumbuka vizuri sana, unajua eh?
Eh,
Na ilikuwa ni kwa Mesen Selekta kipindi kile, si ndio eh? Yaani ni mtu ambaye pia kama ulikuwa uko naye.
yeah.
Hebu tupe mazingira hii ngoma yako ya Mpera Mpera.
Ah, ngoma ya Mpera Mpera idea yake tulikuwa tunafikiria kufanya kitu tofauti.
Mm. Okay.
Kwa sababu kila kitu kilikuwa kina sound kwa mifanano. Kwa hiyo tukakaa chini na Mesen tukasema kwamba tufanye kitu gani ambacho kitakuwa kina utofauti.
Mm.
Kwa hiyo tukaamua kwanza hii beat ilikuwa imegongwa trap tu.
Ah, okay.
Ilikuwa ni trap tu ambao ni mziki wa Kimarekani yani, so jua sio mziki ambao wetu. Lakini mi nilivyoisikiliza beat nikaona kuna kitu kinahitajika bro, bado.
Yeah.
Kwa sababu tukisema tufanye trap tutafanya ndio, lakini watu hawatatupokea kihivyo.
Mm.
Kwa hiyo nikaona tunakuwaje tukimix trap alafu tukamix na traditional.
Okay.
Yaani kukawa kuna percussion za ngoma ngoma za Kiafrika.
Okay.
Akaniambia idea ni nzuri sana. Kwa hiyo ndio idea Mpera Mpera ilipoanzia hapo.
Okay.
Naweza mimi tulifanya ndani ya siku moja tu.
Bane.
Yaani sio kwamba alinipa beat nikaenda nyumbani akafanya chorus yeye, mimi nikaingiza verse zangu ndani ya siku moja tu, wimbo ukaisha.
Mm. Au sio eh?
Yeah.
Okay, sawa. Nataka tuanzie hapo sasa kuhusiana na wewe kwa Mesen Selekta pale kipindi kile ulikuwa uko lebo ama ulikuwa uko vipi na Mesen Selekta?
Ah, kwa Mesen mimi sikuwa lebo.
Okay.
Yeah, sikuwa lebo. Mimi kwa Mesen ni kwa kama yani ni familia. Unajua mimi na Mesen tumetoka mbali sana.
Okay.
Tuna miaka 9.
Yeah. Da, muda mrefu sana.
Tuna muda mrefu sana kwa sababu ni mtu ambaye studio inapoanza niko naye sebleni, anarekodia sebleni.
Mm. Yeah, alivyoanza ile.
Tulivyoanza Mexicana La Cavela kina Baghdadi, kina Chibwa, mimi nipo studio unajua.
Okay.
Sikuwa na nafasi kwa sababu kipindi kile mimi nilikuwa niko busy na chuo.
Okay.
Ya, kwa nilikuwa niko busy sana na shule. Kwa hiyo nikiwa nda studio naenda mara moja moja sana. Sasa na kwa Mesen kulikuwa kuna vitu viwili, kulikuwa kuna Defatality Music alafu kulikuwa kuna Team Selector.
Mm. Yeah.
Defatality Music ni label.
Yeah, sure.
Team Selector ni family. Na ndio maana ulikuwa ukiona hata nilivyotoa Mpera Mpera, tulikuwa tunatembea labda kwenye tour zake zile za Kanyaboya, tulikuwa tunaenda kama Team Selector, hatuendi kama wasanii wake wa lebo.
Okay. Mm. Yeah.
Yaani tulikuwa tunaenda kama ni timu yake ambayo tunamwakilisha yeye. Kwa hiyo yeye, kwa hiyo sikuwahi kuwa na mkataba na Messi.
Ah, yeah, sure. Ah, okay.
Yeah.
Ila Mesen Selekta ni moja kati ya watu ambao wamekusababisha B-Gway uweze kufahamika zaidi, au?
Yeah, kabisa. Hilo swala silikatai.
Au sio eh?
Na appreciate sana. Ni mtu ambaye kwanza amenifikisha hapa nilipo. Na maana bila yeye hata Nay asingeniona.
Yeah, sure.
Unajua kwa sababu ngoma ambazo Nay zilimvutia ngoma zangu, moja wapo ni Mpera Mpera katika ngoma zangu.
Mm.
Yeah.
Okay. Nakumbuka kama video yake ilichelewa kidogo kutoka eh? Au kutoka.
Yeah, video Mpera Mpera ilichelewa kutoka kwa sababu tulikuwa kuna ugomvi baina yangu mimi na director alishoot, director Jose.
Okay.
Kwa sababu tulifanya video muda mzuri, lakini at the end kulikuwa kuna kipindi cha uchaguzi, ndio muda ule ambao watu walikuwa wanataka wachague rais.
Mm. Yeah.
Kwa taifa lilikuwa liko busy sana. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunataka tuwahi video yetu itoke kabla ya uchaguzi.
Mm.
Mwisho wa siku Jose anataka tupangie yeye sasa. Yaani yeye anataka video inabidi itoke Januari. Ndio maana kama unavyoangalia video ya Mpera Mpera imetoka kweli Januari.
Yeah. Yeah, ilichelewa, yeah.
Yaani ilichelewa sana kiasi ambacho mpaka kwa sababu sisi ndio tulikuwa mwanzilishi wa hii sound.
Okay.
Baada ya hapo ikatoka original ya Jinako.
Okay.
Yeah.
Ah.
Kina trap mule na kuna vigoma goma kidogo. Kwa hiyo mwisho siku sasa ni kama Jose alituchelewesha kiasi ambacho mpaka muziki wetu sasa ukaonekana sio wetu. Lakini nashukuru Mungu baada ya hapo hakuna alofanya. Bado mimi mwenyewe na still, ndio maana hata ukiangalia sehemu zote ninazoenda watu wanaita mimi ndo king wa huu muziki.
Au sio eh?
Yeah.
Eh, kweli sana sana zaidi sana. Na style Kimpolipoli ni style gani ni nini yani? Hii Kimpolipoli ni style fulani ama ilikuwa ni nini?
Kimpolipoli hii ngoma kwanza ina michango ya watu wengi sana. Kimpolipoli ilikuwa ni idea ya Dedi. Dedi ni msanii alikuwa record label Big Hits.
Yeah.
Yeah, Dedi msanii alifanya chorus ya Dole na Mabest.
Yeah, Dedi, yeah, sure. Yeah, yes, yeah, sure.
Tulikuwa tuko studio, tunamaliza ngoma sasa.
Mm.
Dedi alishauri kwamba unaonaje huku mwisho tupachangamshe. Kwa hiyo ndo akawa anaimba hivyo.
Ah.
Kimpolipoli.
Sema mzee alipatia.
Tukaona kitu sawa. Kwa hiyo yeye pia akatuonesha style itakayochezwa Kimpolipoli na itakavyokuwa.
Mm.
And then ndo mpaka hivyo ikawa.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Okay, sawa, vizuri kinoma. Juzi naye alinitafuta akaniambia bana, leo msanii wangu anatambulishwa rasmi, si ndio eh?
Yeah.
Anaitwa B-Gway. Nikasema, "Ai bana, kumbe B-Gway mzee uko naye." Umeona kama ndio hivyo sawa eh. Sasa tuambie sasa mazingira ya kukutana na Nay wa Mitego na mkaingia kupitia hiyo free nini?
Free Nation.
Free Nation 966 au sio eh?
Free Nation 966. Yeah.
Issue ilikuwaje? Wewe ndio ulimtafuta Nay wa Mitego ama naye alikutafuta wewe?
Hapana.
Mm.
Issue ilikuwa hivi kwamba baada ya kuachana na Mpera Mpera, Niliachia Amen.
Mm.
Amen ni wimbo wangu ambao ulifanya vizuri sana.
Okay, amen, yeah, sure.
Ya Amen, kwa sababu ni wimbo ambao uliingia katika chati za ngazi kwa ngazi, chati kubwa, iliingia nafasi ya nafasi kubwa.
Okay.
Kiasi, yani ni upcoming peke yangu nilikuwa katika top 10 yani, kwa sababu ile ni top 10, ni top 10 ni mimi upcoming peke yangu. Kwa hiyo nilivyoachia Mpera Mpera, nikaachia Amen, nikaja nikaachia Nimepoa. Nilikuwa hapo sasa, hapo mimi na Messi tulikuwa tufanye tena kazi kwa sababu nikaamua ku move on. Unajua nimekaa na mtu zaidi ya miaka 9, umeona? Sasa nikaona kama bwana hii miaka 9 yote hakuna sehemu ambayo naweza nikasema kwamba nimepafikia.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi ni move on ili niendelee na harakati nyingine. At the end tunapotafuta huu ugali ninachokipata baadaye nitakuja sasa bwana kuna ngoma zangu nyingine nilizifanyaga hapa.
Okay.
Umeona? Kama ndo kuna hivyo bwana kulipa ni kiasi kadhaa hivi tunalipa. Kwa hiyo wakati mimi niko na Yogo Beats ndo producer wangu yani sasa hivi na ambaye ndo niko naye muda wote.
Na ndo amefanya ngoma yako mpya hiyo.
Ndo ambaye amefanya ngoma yangu mpya. Nay anaelewa sana Amen kutokana na maneno yake.
Okay.
Kwa sababu Nay ni pia historical background yake ni mtu ambaye ameteseka, ni sio mtu ambaye amepata urahisi kihivyo.
Yeah, mpaka kutoka ile.
Ukiangalia ni mtu ambaye alikuwa analala feri, kateseka mpaka sasa hivi pale amefika, mpaka anajiita Moneymaker, anaenda 66, ana record label yake, ana magari, ana studio yake, yeye kama yeye ndo mmiliki CEO.
Okay. Yeah, sure.
Kwa hiyo yeye kuna vitu ambavyo alivisikia kwenye Amen, alipenda, akagundua kwamba Big Y ana kitu lakini ana watu wanaomsupport.
Okay.
Alichokifanya yeye akamtafuta CEO wa nani, mkurugenzi wa Free Nation ambaye anaitwa Isiaka.
Yeah. Okay.
Isiaka bahati nzuri naye pia mimi najuana naye. Kwa hiyo ikawa ni rahisi mimi kunitafuta. Akaniambia bwana tunaweza tukaonana.
Yeah.
Nikaonana naye, tukaonana naye. Bahati nzuri sasa mimi nikawa niko na demo ya Sijachukia. Umeona yani Mwenyezi Mungu yani kwamba yani nina demo ya verse 2.
Sijasikia, okay, tayari ilikuwa ni kama demo tu. Yeah.
Sasa ni kama Mungu anafungua milango sasa. Kwa hiyo nimekutana naye, bwana tunataka tufanye kitu.
Okay.
Unajua sasa hivi tushakamilisha studio kuna ofisi, kuna misingi, tushaandaa mikataba. Kwa hiyo tunachotaka sisi hivi kufanya, tunatafuta wasanii. Na msanii tulimuona kwanza, tumekuona wewe kwa sababu una mziki tofauti. Yaani tumeona wasanii wengi lakini tumeona wote wanafanana. Wewe una kitu tofauti.
Yeah.
Yaani hiyo identity yako na huo mziki wako tukaamua kuutangaza, kuusimamia vizuri na imani tutautangaza mziki mpya.
Kusimamia vizuri yani. Okay.
Ah, sasa mimi niko na shavu. Hili ni dodo, siwezi.
Ndio nafasi yenyewe hii mzee, sipotezi yeah.
Kwa nini niteseke sasa? Wakati mmoja nilikuwa na wish nije kuwa kumenejiwa na watu ambao serious.
Yeah.
Unajua unakuwa na watu wanakusupport. Sasa kuna wengine wanakusupport serious sasa. Yaani mwenyewe unaona hii wale issue ni serious. Mimi nikamwambia bro, mimi niko tayari.
Okay.
Sasa basi siku fulani ilikuwa akamwambia Alhamisi tuonane. Ndio kwa mara ya kwanza sasa. Kwa sababu naye mimi naona naye Difatite alikuja kufanya ngoma ya Snura ile Pilipili Hoho. Baada ya hapo sikuwahi kuonana naye.
Yeah.
Ndio kwa mara ya kwanza kukutana na Nay.
Kubwa naye huyu ukasema leo.
Na nafika pale, unajua nimekutana naye, yeye akuonesha kama mimi kuna mawasiliano yoyote baina ya mkurugenzi na yeye.
Isiaka na wewe.
Yeye yaani akuonesha kama kuna kitu ambacho unajua sema ananijua kama Big vipi, kama fresh, karibu, asante vovo. Baadaye ikaitwa kikao, bwana ngoma hizi hapa.
Okay.
Naye akasikilizishwa ngoma zote. Akasikilizishwa Sijachukia.
Yeah.
Akasema tunaanza na hii. Yaani hapo hata sija sign, yani moja kapitisha.
Yaani ndio mara ya kwanza sasa hiyo unazungumza naye.
Tunaanza na hii hapa. Hii ndio ngoma ya kwanza ambayo tunaanza nayo.
Demo alifanya wapi?
Nimefanya kwa Yogo.
Ah, kila kitu.
Yogo amemaliza kila kitu, yani mixing, beats, kubalance kila kitu amemaliza yeye unajua.
Ah, okay. Yeah.
Kwa hiyo baada ya hapo naye akataka project ya Sijachukia. Baada ya project ya Sijachukia, naye alivyoingiza sauti tulivyomaliza sauti sasa ndo nikaletoa mikataba. Mikataba kila kitu nikakisoma. Uzuri sasa wa Free Nation nilichofurahia kwamba kuna uhuru. Uhuru upo wapi? Unaruhusiwa kurekodi sehemu yoyote unayotaka wewe, lakini umziki uwe mzuri. Yaani kama mimi niseme nisiporekodi na Yogo, nikaenda kurekodi kwa Pancho, nikaenda kurekodi kwa labda Maneke, naruhusiwa.
Yeah.
Yaani yeye bosi anachotaka ni mziki mzuri.
Ah, yeah.
Kwamba bwana sisi tuletee mziki mzuri. Kwa nini kafanya hivyo? Kuna kitu kimoja. Baada mimi kuachia Amen, nilikuwa na maswali mengi sana kiasi ambacho nikawa sasa nimeingia katika ugomvi mimi na Mensen. Unajua mimi nimekaa na Mensen miaka 9.
Yeah.
Kwa hiyo kilichotokea nilipoondoka kwa Mensen, watu waliposikia kuna saini ya Yogo watasema Big Way kazinguana na Mensen.
Lazima watu wakatengeneza story hapo.
Kwa hiyo na mimi nikiwa nikikaa na Yogo miaka hiyo hiyo, Baadaye nikisema nikarekodi kwa Pancho, watu watasema B-Gway tena kazinguana na Yogo.
Yeah, sure.
Kumbe hawajui labda naweza nikawa nimetoka tu kama mwana nikamwa, acha mimi nikatengeneza ngoma sehemu nyingine.
Ngoja nibadilishe studio nyingine tu yani.
Ya, ndio kitu ambacho naye yeye alikiona kwa sababu bwana, ili tujenge, tufike mbali, tu mix.
Okay.
Beat kali, mdundo mkali, sisi tunarekodi tunafanya. Tusibase na producer mmoja. Ndio maana yeye producer yake ni awesome.
Yeah.
Lakini akaona tuna mix tu, Yogo nani nani, kila kitu tunafanya.
Sio lazima afanye awesome peke yake. Yeah.
Ya. Kwa hiyo ni historia fupi ya mimi mpaka nilipokutana na True Boy mpaka kufikia hapo.
Ah. Okay. 966, wewe ni peke yako ambao umetambulishwa ama kuna wengine ambao wako pale sasa hivi?
Mimi ndo msanii wa kwanza kusaini.
Ah, okay.
Ila kuna wasanii watatu hapo.
Hongera sana.
Kwa hiyo baada ya project yangu, na imani hii ni audio, kuna video inakuja.
Okay.
Baada ya video kuna tour. Afu sasa ilivyokuwa ni zari, nimeingia kwenye tour moja kwa moja. Tour ya wapo tour itafanyika tarehe 20 Dar Live.
Na hii tena?
Kwa hiyo yani nimeingia tu nimesaini na mashavu haya yanakuja.
Au sio eh? Vizuri sana hiyo.
Vitu kama hivyo.